Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV, HBTV.
1 3 89 wherever you are.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Swali ni kwamba ulishawahi kuzimia na ni nini ambacho kilisababisha wewe uzimie?
HBTV, HBTV.
Na ulipokuwa umezimia ni msaada gani ambao ulipewa mpaka ukarudishwa kwenye hali yako ya kawaida? Of course ni moja kati ya vitu ambavyo Bill HAS BILLION nimekutana navyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Lava Lava ambao hata wewe unaweza ukaenda ukautembelea. Iko namna hii hapa. Wakati ziara ya WCB na ambayo ilikuwa inasimamiwa na Lava Lava pamoja na Mbosso ambayo ilikuwa inaendelea pale Morogoro, kuendelea katika hali ambayo inaendelea, ni kwamba Lava Lava bwana amefikia hatua ya kudondoka kwenye stage na kuzimia papo kwa hapo. Na moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha Lava Lava kuweza kudondoka kwenye stage na kuweza kuzimia ni baada ya moja kati ya wadada ama warembo ambao walikuwa katika hiyo show kuweza kupanda jukwaani na kumkiss Lava Lava. Kitu ambacho kimeshangaza watu walio wengi ni kwamba Lava Lava baada ya kupata ile kisi alidondoka ghafla na akawa amezimia hapo hapo kwa muda wa dakika kadhaa. Show ikawa imesimama, lakini kulingana na uwezo wake mkubwa watu walikuwa wanaendelea kushangilia kuwa Lava Lava huenda atasimama na ataendelea na show, ama huenda ni kamchezo fulani hivi ambako Lava Lava aliamua kukafanya kwa muda na dakika kama zile pale. Ukweli ni kwamba Lava Lava ni alizimia kabisa, haikuwa labda ni mtu ambaye alikuwa na act, no, haikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaigizia watu ambao walikuwa pale waweze kuona ni moja kati ya show ambazo zilikuwa zinaendelea. Hapana, Lava Lava ameweza kulikiri hilo mwenyewe na amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika maneno kadhaa ambayo Bill HAS BILLION leo sikusomei, nitakuelekeza tu ama nitakuelezea kile ambacho aliweza kukiandika. Lava Lava aliweza kuandika maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kuwa hata yeye hakuweza kuamini kuwa angarizimia na hakuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo viliweza kujitokeza mpaka ikasababisha yeye aweze kuzimia. So ilikuwa ni jambo geni hata kwenye maisha yake, kwenye kile ambacho kilitokea kwa time kama ile pale. Na alichoweza kushukuru tu ni kwamba aliweza kumshukuru moja kati ya watu ambao aliweza kumsomea kisomo ambacho kiliweza kumsaidia kidogo na kumfanya aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Na kwa mjibu wa kile ambacho aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, Lava Lava aliweza kuelezea hivi: kwa kweli mwana HB HAS BILLION alisema kuwa nashukuru kwa kuwa umefanya kunisomea dua bila kujali kuwa ni mazingira gani na ni wakati gani ambao tulikuwa nao, kwa sababu at the end ameweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na amesema kuwa pia hawezi kukufuru kwa kusema kuwa yule dada ndiye aliyesababisha Lava Lava kuweza kuzimia kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea pale, lakini uhalisia ni kwamba yeye mwenyewe ametambua kuwa alizimia at the end baada ya kusomewa dua, akawa amesimama na akaendelea na show kama kawaida. Lakini moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya watangazaji ambao wako kwenye online YouTube channel anajulikana kwa jina la Mido Simba ameweza kufukunyua kwa undani kidogo, akajaribu kubaini vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kuweza kupatwa na kitu kama hicho. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo ameweza kuiweka pale ambayo HB HAS BILLION nikaona wana HB TV ni kuhakikisha kuwa nao wanaifahamu ni kuwa iwapo kama una uoga wa kutosha ama ukapata msisimko mkubwa sana kwenye maisha ambao ni wa ghafla vile vile, basi unaweza kukupelekea wewe kuweza kusimukwa kupita kiasi na hatimaye huo mshtuko ukakufanya udondoke na kuweza kuzimia. So Lava Lava akawa amesema kuwa yeye kutokana na kuwa ni mambo ambayo hajayazoea na ni mtu ambaye anagundu, basi huenda ikawa ni sehemu ya vitu ambavyo vimesababisha yeye kuweza kuzimia. Comment nami HB HAS BILLION hapo kwenye comment section chini uniambie ni vitu gani ambavyo wewe unahisi vinaweza vikamfanya mtu aweze kuzimia mara ghafla vitakavyomtokea kwa wakati ama mazingira yoyote yale ambayo atakuwa anapatikana. Then Bill HAS BILLION nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa nitakupatia information. Hivyo asante. 1 3 89 wherever you are.
Let you go.
Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV Tanzania, tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV,